Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tuhakikisha kwamba tuna kumbukumbu sahihi. Ni kitu cha kwanza. Lazima ujue unapoenda kusanya mapato unakusanya kwa kina nani. Inawezekana sisi ukiangalia mamlaka ya serikali za mitaa, mimi nafahamu lilipotoka agizo la property tax kwamba iende mamlaka ya mapato, hoja zilikuwa nyingi sana. Hawawezi, tulikuwa tunakusanya hiki, hawajafika hata nusu tulichokuwa tunakusanya. Sawa, sasa leo tumerudishiwa, kusanyeni, si ndio? Mimi najua wakati uamuzi huo unafanywa nilikuwa kwenye kodi na kila ulikuwa ukiigusa mamlaka ya serikali za mitaa kuhusu miradi, kila kitu tumenyang'anywa chanzo. Serikali ikaamua kuleta miradi ya kimkakati. Sasa leo chanzo kimerudi, service levy tukusanye, property tax tukusanye, kodi ya mabango tu kusanye. Kwa hiyo na mimi nimechoka ofisini kwangu kuwa napata malalamiko ya vyanzo, vyanzo vimerudishwa. Tufanye kazi, si ndio hivyo? Silichokuwa tunataka tumepewa, au sio hivyo? Mstahiki Meya. Ndio hivyo, tumerudishiwa. Tujipange, it is possible. Jambo lingine ambalo nilitaka kulizungumzia, mimi na hotuba lakini siisomi, nazungumza tunavyoona yale ya msingi. Lingine ambalo ningependa kulizungumzia, kama mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa wa kibiashara ambao lazima tuweke mazingira ya wawekezaji, mahusiano mazuri, lazima tuainishe maeneo ya biashara na potential zilizopo. Niwape taarifa tu, tumetayarisha investment guide inayoelezea potential katika mkoa wetu, tunaweza kuwekeza wapi, na tunasubiri Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja kuzindua. Lakini lingine ambalo ningependa kuzungumzia, tunapozungumzia mapato vile vile na udhibiti wa matumizi. Lazima tuhakikishe yale mapato tunayokusanya yanakwenda kwenye mambo ambayo yanakuwa na tija zaidi kwa wananchi. Wanasema 20% inayokupa 80% of your success. Hiyo ndio principle. Tuna changamoto nyingi. Wataalamu wanasema our priorities should be right. Lazima tuhakikishe vipaumbele vyetu ni sahihi. Kwa hiyo tuombe hapa masuala ya matumizi ya ovyo ya fedha za serikali, lakini na masuala ya ubadhirifu hatutavumilia. Kuna watu wanakusanya alafu wanatumia wao na familia zao, si sawa. Tunasisitiza swala la kuhakikisha tunaongeza mapato, tunaweka mikakati, lakini vile vile tusimamie matumizi. Wiki iliyopita nilikuwa pale Mabwepande, tulikuwa tuna shughuli na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia pale, lakini nikaonana na mtendaji mmoja pale, tulikuwa tunazungumza tu, kaambia Mheshimiwa RC, Mnazungumza masuala ya mapato, lakini mbona vyanzo ni vingi? Anasema kimoja ni vibali vya ujenzi tu. Huyo ni mtendaji. Anasema tukitoa vibali vya ujenzi kwanza vitasaidia miji yetu ipangwe vizuri, lakini na mapato tutapata. Vibali hivi havitoki. Huyo ni mtendaji. Ndio maana nikasema na matarajio makubwa sana, nyie mna majibu ya kutufikisha tunapotaka kufika, iwapo mtaamua kufanya hivyo, na hamna sababu ya kutoamua kufanya hivyo. Na linaloonekana, hampewi nafasi. Sisi hatuna utaratibu wa kuvuna ujuzi na uzoefu wenu ukatusaidia katika utendaji. Tuweke utaratibu muweze kutushauri, lakini na nyie msimamie. Ndio maana mimi napenda leo, mimi siko hapa kwa ajili ya kuwakaripia. Leo nawaambia tunatarajia nini kama mkoa, tusaidiane kuhakikisha tunafika tunapotaka kwenda, kwa sababu ndio matarajio ya wananchi. Lingine ambalo ningependa kugusia hapa, swala la usafi. Inasikitisha, inasikitisha. Unaona mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi wanakuja wanatoa taka kwenye eneo ambalo unalisimamia, kwa sababu ukichukua Dar es Salaam ukaigawa mpaka eneo ambalo umepewa wajibu wa kusimamia, kila eneo la Dar es Salaam lina msimamizi wa serikali. Kila eneo. Wewe una kipande chako, mimi nimepewa kipande cha mkoa huu, waheshimiwa wakuu wa wilaya wamepewa vipande vyao, lakini unapoteremka chini mpaka wewe una kipande chako. Hakuna eneo, labda kama kuna dharura tu imetokea, hakuna eneo ambalo halina msimamizi wa serikali. Inawezekana vipi? Napita sehemu na naona kuna maji taka yamefurika, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndio anaenda kusimamia kuzibua mitaro. Mpo? That's not fair. Yaani uongozi mzima huu umefeli. Badala ya kuangalia mambo ambayo ni ya msingi zaidi, tuweze kupambana kuweka mikakati. Ninatoka maofisini, kuna mambo pale na naenda kusimamia kuzibua mtaro. Hiyo ni haki? Sio sawa. Alafu tunaona kwenye TV, tunasubiri na kesho tumuone sehemu nyingine anazibua mitaro. Sio sawa. Tunaona kwenye vyombo vya habari wananchi wanalalamika, hatuchukui hatua yoyote. Yawezekana liko zaidi ya uwezo wako, umelitolea taarifa. Yawezekana hatujui tupeleke taarifa wapi. Ndio maana nataka hapa tuambieni expectations zenu na wengine hawa viongozi waseme, kwa sababu sio sawa. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam kuwa jiji la kibiashara, lazima tuwe na usafi. Na miongoni mwa kero kubwa za jiji hili ni swala la usafi. Unatembea kukagua, serikali inafanya investment kubwa kujenga mito, kujenga mifereji, lakini pale wengine ndio madampo yao, na tunaona watu kwenye mtaa wetu tupo. Fanyeni jukumu lenu, watu wafanye usafi, wawekwe sehemu maalum, alafu sisi tutapambana na viongozi na wakurugenzi, kwa nini hawaendi kuzoa hizo taka?
Si ndio? Simamieni, kila mtu afanye usafi kwenye eneo lake. Swala la kufanya usafi kila Jumamosi kila Jumamosi halifanyi kazi. Wewe usafi ni sehemu ya maisha yako, fanya usafi, weka taka sehemu zinazotakiwa. Alafu sisi viongozi hapa na manispaa wenyewe watakuwa na taratibu za kukusanya ule chafu. Lakini tuko pale hatufanyi usafi, tunaona kwenye TV tu mji ni mchafu, sio sawa. Mkiamua jiji hili litakuwa safi. Siku moja kuna mtendaji mmoja, kama yuko hapa atajifahamu, alinifurahisha. Alisema sisi huku tunapambana, tunasafisha, tunaweka taka, tunakusanya, alafu magari makubwa hayapiti, labda atafute nini ile makwama na nini. Akija mkuu wa mkoa hapa atalitumbua bure. Lakini ukweli ni kwamba nimehamasisha, tumekusanya, hawapiti. Niliona huyu anajua anachofanya, lakini ameenda kusema kwenye TV. Sasa sijui ndio kiki yenyewe hiyo. All in all, message yake imefika kwamba anafanya anachostahili kufanya. Sasa mtusaidie kwamba kwa sehemu ambazo magari hayapiti tutumie utaratibu gani, si ndio? Tuko hapa kutafuta solution. Na mimi nataka kazi yenu ni ya heshima, na mna majukumu mengi kweli kweli. Nyinyi kila jukumu mnalo pale chini. Viongozi wa ngazi za mwanzo, kila jukumu mnalo, mnasimamia yote. Kwa jamani, usafi, nataka vile vile tuangalie swala la usafi. Kuna swala la usalama. Inasikitisha na ni aibu. Anatoka Mheshimiwa Waziri Dodoma, anafika hapa, anaenda kwenye mahoteli, magesti, watu wanahifadhi walemavu, wanawatumia, sisi tupo. Ni aibu. Hatuoni kweli hiyo biashara? Kuna nyumba nyingine zimegeuzwa ndio viwanda vya mitambo ya gongo. Tunajua, hatusemi. Kuna nyumba mkurugenzi wa jiji sasa hivi chanzo kikubwa kimekuja. Sinaanza stendi. Ndio. Mimi nataka nione Ubungo uongoze, Ilala uongoze, Kinondoni iongoze, Temeke iongoze na Kigamboni. Kubwa linaloweza kuwafanikisha nimesema ni teamwork. Tujifunze na kushirikiana miongoni mwetu, si ndio? It is possible. Kwa hiyo tusimamie mapato yaongezeke, tusimamie matumizi, lakini lingine usafi. Mimi ngoja niwaambie, kwenye hili tutagombana. Kwenye swala la usafi ni miongoni mwa maeneo ya vipaumbele katika mkoa wa Dar es Salaam. Kuna swala la mapato, mazingira bora ya uwekezaji, kusimamia matumizi, kuna swala la usafi, kuna huduma za jamii, elimu, afya, miundombinu, tuna mabarabara, tuna maji. Ndio maana tumewaalika leo watu wa DAWASA, tuna watu wa TRA, tuna watu wa Wizara ya Ardhi na sehemu nyingine. Hata wizi wa umeme tunaona, wanaoiba maji tunaona, si ndio? Hatusemi. Wanaokuwa na EFD za uongo, wana print huko afu wanasindikiza mizigo, wanafanya, tunaona, hatusemi. Lakini niombe na taasisi nyingine, mkiwatumia hawa walio hapa ndani vizuri, mtapata mafanikio makubwa sana katika shughuli zenu. Bandari bubu wanazijua, hao wanajua bandari bubu.
Lakini kama hamtawathamini mkaona wawahusu, cost of compliance kwenu zitakuwa kubwa sana. Pale wanapohitaji usaidizi mwasaidie, gharama yao inakuwa ni ndogo kuliko gharama mkifanya nyinyi wenyewe. Hamna uwezo huo, wasaidieni hawa. Wizara ya Ardhi, watumieni hawa. DAWASA, watumieni hawa. Nyie hamna uwezo, sijui kama mna teknolojia ya kujua wanapoiba maji, mnayo? Non water revenue bado iko juu. Tumieni hawa, wataambia maji yanavuja hapa. Tumieni, wataambia hapa kuna wizi wa maji. Tumieni hawa. Ni serikali moja. TARURA mtumie hawa, hata vipaumbele mlivyo navyo. Ndio maana nikawaambia, unaenda watu wanajenga madaraja, miradi inakwama kwa sababu wamedhani wanajua wao bila kuuliza historia kwa wenyeji kwamba mto huu huku namna gani. Watumieni hawa, wanajua mambo mengi, watawasaidia. Lakini ukifika pale na utaalamu wako ukaja unaweka mradi bila kuwashirikisha, ndio changamoto. Baadaye unasema hatukujua mto unahama. Hawa wanajua mto unahama, si ndio? Na tukionyesha tunawathamini, na wenyewe wataona fahari kushirikiana na sisi. Tunaelewana jamani? Ni muhimu kweli hawa. Na mimi niseme ukweli, ukisema kuwa karibu na wananchi, hawa wako karibu na wananchi zaidi kuliko hata sisi tuliokaa huko meza kuu. Wanakutana nao kila siku, ni sehemu ya maisha yao. Wakiamka wana wananchi, wakinywa kahawa wana wananchi, si ndio? Na wanawaamini hawa. Kuna wananchi wanaweza kuwa wanaona uzito kutueleza, lakini hawa wakawaeleza, kwa sababu ni watu ambao wameishi nao na ni wenzao, wako nao karibu zaidi. Kwa hiyo nimezungumza sana, lakini niwaombe tusaidianeni. Mimi na imani kubwa sana na nyie. Kama kuna kundi, lazima niwaambie ukweli, kama kuna kundi la watendaji ambalo nimewaita kwa ujumla wake mkoa mzima, nyinyi ndio kundi la kwanza. Ni imani yangu hiyo, na ni imani ya waheshimiwa wakuu wa wilaya, ni imani ya katibu tawala wetu, ni imani ya wakurugenzi hiyo. Tumeona katika muda mchache tulionao na changamoto tulizonazo na majukumu yaliyo mbele yetu, tukianza na nyinyi tukaenda vizuri, tutapata mafanikio makubwa kweli. Ndio maana nikawaambia najisikia fahari kuwa kiongozi wenu. Mnafanya kazi nzuri na mna uwezo mkubwa. Tutengeneze heshima. Watu waseme kwa kipindi ulipokuwa katika jukumu lako, katika nafasi yako, umeacha alama. Tuna uwezo huo. Kwa hiyo msidhani kwamba kwa sababu ni viongozi wa ngazi za mwanzo basi mnadharaulika. Si kweli. Na kama kuna mtu alikuwa anafanya hivyo, mimi kama mkuu wa mkoa huu nasema hapana, mimi nawathamini. Sasa sidhani mwingine anaweza kusema tofauti. Tembeeni kifua mbele. Sasa baada ya kusema hayo, nitaomba, sijui ratiba tutabadilisha kidogo, nitawapa nafasi wakuu wa taasisi ambazo zina interest, ni stakeholders, ni wadau katika majukumu yetu. Very brief, tuseme kidogo mambo gani tunatarajia msaada, mambo gani tunatarajia tufanye pamoja na watendaji wetu na viongozi wetu katika ngazi hizo za mwanzo ambayo yako kwenye wizara zetu, kwenye taasisi zetu. Tuseme very brief, tunatarajia tunapoona Watu wanaiba maji, tupeni taarifa, si ndio? Kupitia utaratibu huu utawaambia tunatarajia Wizara ya Ardhi, mtu anapokuja kujenga, kwa sababu mtu anaenda kujenga ameziba mto, mtu anajenga open space, mtu ameuziwa. Mimi wanapata watu wameuziwa watu wanne kiwanja kimoja. Sasa wajiuliza how come? Na nyinyi simpo? Inawezekanaje? Kwa hiyo Wizara ya Ardhi mtuambie ni mambo gani tunatarajia msaada kutoka kwao, upande wa mambo ya mapato, lakini na upande wa utendaji wa kawaida. Na wenyewe watatuambia ili wafanye hivyo tuwasaidie wapi. Baada ya hapo nitahitaji mzungumze, si ndio? Sasa muda huu na mkutano huu kwa kiwango kikubwa ni wa kwenu, tutawasikiliza. Semeni ambayo mnadhani ni ya muhimu, na hatutaweza kupata nafasi kwa watu wote. Kwa hiyo ukipata nafasi wewe ujue uitumie vizuri, kwa sababu umechukua nafasi ya mwingine ambaye hatapata bahati ya kuzungumza katika mkutano huu. Kwa hiyo na kama mtu amesema tayari kitu, tusirudie. Utasema changamoto, lakini na ushauri tufanyeje. Lakini nichukue nafasi hii kabla sijakaa niwashukuru wenzetu wa mabenki. Tuna CRDB, naona kuna TRA, kuna watu wametusaidia. Hebu waliotusupport kidogo wasimame. Kuna CRDB, TRA, au hata hamjui kama mmetusupport. Kuna watu walio wametusupporti kuweza kufanikisha mkutano huu. Mmefanya vizuri, tunawashukuru sana sana sana. Mtupelekee salamu zetu kwa watendaji wenu wakuu, kwa Commissioner General, kwa our brother and friend Abdul Majid Nsekela. Na umetoka CRDB eh? Yeah. Tuzungumze, tuna chakula kizuri. Nisema lazima tufanye ukumbi mzuri, lazima tupate chakula kizuri na lazima tuwawezeshe kuja hapa. Nawashukuruni sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.